Kulala kwake kifuani,
Aha, aha. Kutwa kunijaza jaza ekajoli misharukare
yeye ndo amenilemaza. Kulala kwake kifuani.
kifuani. Kunijaza jaza yeah, ekajoli misharukani magharibi natafuta sababu.
Naam, bwana, tayari Mbosso ameshampachika ujauzito Yammi. Kama ulivyosikia hapo, walikuwa wamejilaza katika kitanda wakiwa katika mahaba moto moto, Mbosso akiwa amejilaza katika kifua cha Yammi akilishika tumbo la Yammi kuweza kuonyesha kwamba tayari ujauzito umeshapatikana kwa Yammi. Yammi kuweza kupata ujauzito wa Mbosso. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kwa sasa limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, kuendelea kuonekana kwa mahaba moto moto ya wawili hawa wapendanao kati ya Yammi pamoja na Mbosso. Hili ni penzi ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunajua kwamba Mbosso siku za hivi karibuni aliweza kutangaza rasmi kwamba ameingia katika penzi jipya la mrembwende Yammi, kuweza kuonyeshana mahaba moto moto mpaka wakaamua kuweza kutoa nyimbo ya pamoja, kuweza kufanya remix nyimbo ya Yammi, na hatimaye kwa sasa kila kitu kipo wazi na Yammi amethibitisha kwamba yeye kwa sasa na ujauzito. Hivyo taarifa ambazo Yammi ameweza kuzitoa pia kwa Nandy ambaye ni bosi wake katika lebo ya The African Princess, hatimaye Nandy kuweza kufahamu kwamba msanii wake huyo Yammi ameshapata ujauzito kutokea kwa Mbosso. Hiyo ni collaboration nzuri kabisa ya lebo ya WCB pamoja na lebo ya The African Princess kuweza kuunganisha na kupata mtoto mmoja ambaye atakayezaliwa. Yammi ameweza kupata ujauzito wa Mbosso. Hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa video ambayo ilimuonyesha Mbosso pamoja na Yammi wakiwa chumbani leo, na huku Yammi akiwa anamwimbia Mbosso kwa mahaba moto moto, mahaba ya Kihindi. Tunajua kwamba Mbosso ni Mzaramo na Yammi ni Mzanzibari, hivyo weza kukutana ngoma draw, kuweza kuonyeshana ufundi wa mahaba kati ya Mbosso pamoja na Yammi. Hii ni kapo nyingine ambayo mpaka sasa imeendelea pia kutenda katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa tu ni kwamba Yammi kwa sasa ni mjamzito na ana ujauzito wa Mbosso. Huu ni undugu tosha kabisa weza kuunganishwa katika lebo hizi mbili, lebo ya WCB ya Diamond Platnumz pamoja na lebo ya The African Princess ambayo inamilikiwa na msanii Yammi. Hatimaye wasanii wao wanakwenda kuwa baba na mama kuweza kupata mtoto atakayezaliwa siku za hivi karibuni. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.